Sana. Karibu sana. Kuna nafasi mpaka huko nyuma bado tu hapa na heshima chini. Karibu. Akikuja atakuja na wazazi wake, atachukua nafasi hapa. Atakuwa nyuma. Kwa hiyo akikuja na yeye kwa na kuja mkaje upande. Yo. Karibu sana. Haya, karibu. Asante sana kwa asante. Asante sana.
Tumechelewa kwa ajili ya moja mbili, lakini this is me. Kwa ufupi, yeye ana nafasi yake baadaye. Kwa hivyo yeye atatukaribisha katika tano. Magari yetu tumeacha hapo kwa barabara, haitachukua muda mrefu, itakuwa tumeenda.
Asifiwe. Asifiwe tena wapendwa. Sini mumekaribishwa. Hata naona wazazi wangu Diana.
Mumekaribishwa. Tulingoja siku ya leo sana, hasa walimu wa Trans Nzoia. Omunandi.
Haya, huyo ni Profesa Omunandi face to face. Karibisho mazuri ambayo umetupatia kwenye program chache, alafu mengine mengi tutaweza kuachia pia, kwa sababu kupitia mikono yake tumepata contact na watu wengi wameweza kuja kutusaidia. Sasa my brother, karibu sana, karibu sana. Welcome, welcome.
Chairman Trans Nzoia Branch, Kakamega Central KNUT, tunakaribisha hapa Kakamega Central, mjisikie kuwa.
Yesu anasema na tukajivishe poteza kwa ajili ya Yesu.
Na mali Thank you very much. Asante. Fes, furahi kidogo Fes. Hujacheza leo.
Sauti sana ya kusema tuchukue direction hii. Tunaomba kwamba wakati huu katika uongozi wa taifa tunaona watu wanafanya fanya kampeni kule nje, lakini wakati huu tunaomba kwamba mtasikiza direction yetu, na mkipuuza mara nyingi tunaanza kujilaumu.
Want to see unity, a united teaching fraternity, a united people, whether in secondary or in primary or in tertiary, in university, we are all teachers. Sisi wote ni walimu. Sisi wote ni walimu. We are all teachers.
Tumesema lazima matayarisho kabambe yafanywe. Ukikuja katika shule za Kenya nyingi walimu hawako. Na sisi tunajua hiyo. Kuna upungufu mkubwa sana wa walimu Kenya. Kwa hivyo lazima waandike walimu wa kutosha ambao watakabiliana na mambo ya CBC. Tuwe na madarasa ya kutosha. CBC ndio faulu inahitaji mwalimu pengine mmoja kwa watoto 15 ama 20. Lazima pia wale wanaohusika na CBC wajaribu kuchange. Unajua mzazi hawezi kuwa mwalimu huku akiwa tena ni mzazi. Wewe unatoka kazi yako tena unakwambia ati mtoto anasema kaa chini na yeye mfunzane hii na hii. Sasa wewe ni mwalimu ama mzazi?
The state of preparedness. The state of preparedness is not adequate. Tunaona kwamba ni kama serikali haijajitayarisha vizuri. Tunapoona watoto wetu wako standard 5 wanatakana kwenda 6 alafu form 1. Tunajiuliza, are they ready? Are they ready to join the second school? Wataenda second school gani? Kwa sababu ukiona national schools nyingi ziliwekwa Nairobi na Kiambu. Sasa watoto wetu inamaanisha tutaacha hizo secondary schools, kwa sababu kuna lower secondary and upper secondary.
Walimu wote tujiunge na KNUT tena. Agency fee walimu sio KNUT membership. Agency fee ni pesa ambayo unapewa kama negotiation fee in a bank. Pesa ambayo unapewa kwa sababu mtu alikusaidia kubargain CBA, kwa hivyo unalipa. Kwa hivyo hakikisha kwamba tunakuwa wanachama wa chama cha KNUT ndio tukue sawa.
Tazama KNUT. KNUT haipiganii tu pengine mwananchi wa mwalimu, inapigania kila mtu. We actually fight for social justice. Tunapigania haki za kila mwananchi. Mahali ambapo amefinywa tunasema hapana hapo. It's a human rights organization.
Tuingie KNUT, tutasaidika. Utajua tu umuhimu wa KNUT siku ile utapatikana kwa shida. Utajua tu umuhimu wa KNUT siku ile utakazwa. Utapatikana in between a rock and a hard place.
Sisi kama chama hatujapinga sana, lakini tunasema hivi, ikiwa mwajiri yeyote anataka kutrain wafanyikazi wake, ni lazima mwenyewe agharamie hayo malipo ya mafunzo. Kwa hivyo hiyo ndio msimamo wa chama ya kwamba lazima tu wajaribu, serikali yenyewe igharamie.
The teacher should not pay for it. Serikali ina wajibu wa kulipia hiyo teacher professional development courses.
Hatutaki ati wazazi wagharamike kulipia mioto ambayo watoto wamechoma, na pia tunataka wale ambao wanahusika wahakikishe ya kwamba chanzo cha mioto kimejulikana.
Ni watoto wetu wakichoma bweni, kwa mfano bweni la shilingi 3,000, milioni 3, tungependa kwamba wazazi wakigharamia wagharamie tu milioni 3.